Unajua, wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, wakina mama wenzangu ambao mliobahatika kupata watoto na mwenza wako, aidha muwe naye kwenye ndoa, aidha muzae wote, kila mtu yuko na maisha yake, yani vyovyote vile, as long as wewe ni mama, hebu nisikilize kwa makini.
Ehe.
Hakuna kitu ambacho mwanaume kinamuumiza kwenye moyo wake kama kusema huyu mtoto si wako.
Majibu.
Aidha uwe una hasira au uwe una furaha.
Kabisa.
Kuna mambo haya mawili.
Kabisa. Mawili.
Yaani hata kama si wake, unajua wewe na Mungu.
Kabisa.
Hata kama si wake. Sasa hivi ninavyokuambia kuna wanaume kadha wa kadhalika wanalea mabinti ambao si wa kwao.
Wa kwao kabisa.
Lakini mwanamke amefunga mdomo.
Mm.
Amefunga mdomo. Umeona? Kuna wanaume chungu mzima wanalea vijana ambao si wa kwao, na ile inakuwa ni siri yake yeye na Mungu. Hata kuzungumza na mama yake kwamba mama, huyu mtoto si wa Hasani, anaogopa kwa sababu anaona itakuja kuleta shida.
Mm.
Anaamua kukaa nayo yeye mwenyewe, lakini unaendelea kumwomba Mungu, italeta shida.
Anajua akimwambia mama yake, mama yake anaweza akawaambia watu wengine
Unamwambia Mungu, Mungu nisamee, najua kabisa huyu si nani, si baba wa huyu, lakini naomba unisaidie mtoto wangu apate hivi, apate hivi, na wewe mwenyewe Mungu umenipa huyu baba kwa sababu kadha, wewe mwenyewe unajua.
wa mtoto wangu.
Ndio maana umeamua kumtupia zigo huyo ili aweze kukusaidia. Unajua mwenyewe ugumu wake uliopitia. Kwa hiyo kuna madhara ambayo ukimwambia mwanaume huyu mtoto si wako, hiyo ni shida. Bora umwambie hii ama huu ujauzito si wako, anaweza akakuelewa akafanya mambo mengine. Mtoto kashapatikana, ye mwenyewe katumia nguvu zake, kila kitu, unakuja kumwambia si wako. Ukikaa na mwanaume karibu hivi, anaweza akakupiga vichwa, anaweza akakupiga vichwa my friend, anaweza akakuumiza vibaya sana.